Watanzania leo kuna kitu nimewaza, yani kumbe ile habari ya tunafungia vitambulisho watu wenye namba wasiokuwa na vitambulisho, sasa hivi tunaanza kuhisi kwamba labda ilikuwa ina maana kubwa sana kwamba kutokana na aliyoyazungumza Humphrey Polepole, kwa kuna uwezekano kabisa kwamba tunafungia vitambulisho ili mwende NIDA tuweze kujua wazima na wafu ni watu gani. Sijui kama mtakuwa mmenielewa, lakini mtaunganisha doti ya Polepole na haya anayosema kwamba kuna uwezekano watu walitaka wafungie vitambulisho ili mwende wajue wafu ni wangapi na wazima ni wangapi. Lakini yote kwa yote mimi niseme Watanzania na sisi ni wajinga sana, na nadhani ni washauri tu kitu kimoja serikali. Mtakapoingia madarakani kuna vitu ambavyo Watanzania nahisi wanavipenda zaidi kuliko kesho yao. Wapunguzieni tu gharama za mitandaoni, waruhusuni kufanya vitu vinavyohusu ngono, na hisi ndio akili ya Mtanzania hapo inapoishia. Waangalie ngono, wajifunze ngono mitandaoni, ndo vitu pekee ambavyo Watanzania wanapenda. Kwa hiyo kama bado mna mpango wa kuiba, mna mpango wa kupiga na kujipigia mali za kutosha, wala msitumie nguvu sana, kwa sababu Watanzania kama Watanzania wenyewe kuamka imeshindikana. Ule msemo wa kwamba Waganda ni wagonjwa wanaweza wakapona muda wote na kudai haki zao, Wakenya wapo usingizini wanaweza wakaamka muda wote na kudai haki zao, lakini Watanzania ni wafu ambao hawawezi kuja kuamka na kudai haki zao. Ninahisi ni kweli, kwa sababu mpaka sasa hivi wanaojitambua na kujua nini maana ya haki zao, yawezekana hata milioni 5 sijui kama wanafika, lakini walio wengi ni wale ambao wanashangilia wasichokijua. Leo nakuta vijana kwenye page za ngono mitandaoni wamejaa kwa mamia, lakini kwenye page za kuzungumzia masuala ya taifa lao hukuti hata mmoja. Yaani wanaoleta furaha kwa vijana ni wale wadada wanaovaa kanga moja mitandaoni, wanaonesha utupu wao. Hapo ndipo unakuta vijana wa Kitanzania, nguvu kazi ya taifa, wamekaa pale, wamejaa, wameenjoy kabisa. Kwa hivyo hawa watu ukitaka kuwaibia, ukitaka uwatawale milele, wape uhuru kwenye ngono mitandaoni, wape bando la kutosha, tengenezeni kiki za umbea. Yaani kwa hapo utakuwa umewapata Watanzania kwa asilimia kubwa. Nadhani ndio maendeleo wanayoyataka. Lakini ukimwona mtu yupo kijijini ambaye hajui hivi vyote nilivyoviongelea vya mtandaoni na anapambania haki yake, huyu mtu ana akili timamu sana. Tena walioko vijijini nahisi sasa hivi ni Watanzania wanaojitambua kuliko walioko mijini. Sasa tunashukuru Humphrey Polepole kwa kuendelea kutufungua macho, na tutaunga doti kwamba kuna uwezekano kweli watekaji wasiwe polisi, lakini tutakumbuka ile interview ya yule mwanajeshi. Kuna mkuu mmoja wa jeshi aliwahi kusema kwamba kuna watu wanapelekwa jeshini kimkakati na viongozi, lakini wakitoka pale yawezekana wakawa wanatumika kwa maslahi binafsi. Tutaanza kuamini kwamba kumbe kuna watu kama wanaweza wakaishikilia nchi kwa pesa zao, wanaweza wakatengeneza hata vikosi vya kutuzuru watu. Lakini je, ni kweli serikali haijui au inavijua hivyo vikosi kwa haya tunayosikia kwa Polepole? Niwashukuru Watanzania, lakini nadhani mwaelimike vijana. Michezo ya ngono na upumbavu mitandaoni haitawafikisha kwenye kesho ya watoto wa watoto wenu. Kitu pekee ni nini? Kila Mtanzania anatakiwa ajue kwamba hii Tanzania yake anatakiwa airithishe kwa wajukuu zake ikiwa salama. Mungu awabariki na watakieni siku njema.